Taarifa ya hivi karibuni ya Benki ya Dunia iliyotokana na tathmini walioifanya kwa nchi za dunia ya tatu wanazozifadhili imeonyesha kwamba sekta ya nishati ya Tanzania inaongoza kwa sekta ambazo zimefanya vizuri zaidi katika nchi zote zinazoendelea na katika bara lote la Afrika. Na maeneo yaliyotubeba kwa kiasi kikubwa sana ni eneo la usambazaji umeme vijijini. The way tulivyotekeleza ule mradi umetufanya tuwe juu sana katika nchi zote na tumekuwa nchi ya kupigiwa mfano. Eneo lingine ambalo limetubeba sana ni jinsi tulivyotekeleza miradi ya nishati, ukiwepo mradi wetu mkubwa ule wa Julius Nyerere na mradi wa kuiunganisha Tanzania na Zambia, TAZA. Kwa sababu ya kushika nafasi hiyo ya juu, Benki ya Dunia wameidhinisha dola za Marekani milioni 300 ili ziendelee kusaidia usambazaji wa umeme kwa kuzingatia ufanisi ambao umepatikana kwenye sekta ya umeme ya Tanzania.
Tumeshuhudia katika kipindi hicho masuala ya upotevu wa umeme yameendelea kupungua na hivyo kuimarisha utendaji kazi wa TANESCO pamoja na kupata mapato, na pia tumeshuhudia kuongezeka kwa wateja ambao wanaunganishwa kutoka milioni 3.8 mwaka 21/22 mpaka milioni 4.4 mwaka 22/23. Serikali kupitia TANESCO imeendelea kuwekeza ili kuboresha utoaji wa huduma za umeme ikiwemo utekelezaji wa mradi mkubwa wa Julius Nyerere.
Nadhani mafanikio katika sekta hii ya nishati wote tunayaona. Kwa hiyo kila mmoja anaelewa namna nchi ilivyokuwa na sasa ilipo. Kuna swala zima la kufuatilia maendeleo ya sekta ambazo wanadhibiti na kwa kuzingatia pia upatikanaji wa ubora wa huduma na namna wanavyotoa huduma, lakini pia tukiangalia usambazaji wa huduma zenyewe, uwekezaji na usambazaji pia wa huduma. Jukumu hili linahitaji kusimamiwa kwa karibu zaidi ili kuweza kuondoa changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza.